Sababu tunafunga ziara leo, nikazie kwenye upande wa jumuiya yetu, uimara wa jumuiya ya umoja wa vijana pamoja na uchaguzi wa serikali za mtaa. Vijana mpo? Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu. Nisemee vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengine kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali, lakini ni kwa nia njema ya taifa letu kwa ujumla na kwa uzalendo mkubwa. CCM oyee! Kwa sababu tunaamini kwamba vijana ndio nguvu kazi. Ukiona mwenyekiti wa serikali za mtaa anatosha, muunge mkono, lakini ukiona kwamba nafasi ile amepwaya, basi nenda kagombee, kwa sababu hakuna mtu mwenyekiti cha kwake, hakuna mtu mwenyekiti. Lakini tumefanya mambo ambayo yanaonekana. Leo hii Mitunduruni tumepata kilomita 3.5. Kiwango cha lami. Lami hiyo tayari imeshaelezewa, lakini tuendelee kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, twendeni tukalijenge taifa letu kwa uzalendo mkubwa. Tusiwe wanafiki, tusiwe ni vibaraka wa watu, na tusiwe sisi umoja wa vijana ni madalali wa watu wengine. Tumeelewana eh? Kuwa dalali wa mtu mwingine hata kusaidia. Chama hichi ni kikubwa. Leo hii Hamduni Abubakari Bui, katibu wa umoja wa vijana wa kata, itafikia wakati na yeye atakuwa sio katibu wa umoja wa vijana wa kata, atakiacha chama kikiwa salama. CCM oyee!
CCM oye! Viva vijana, viva! Naenda kumkabidhi katibu wa umoja wa vijana kanuni ili aende akasome, ajue majukumu yake ni yapi, ili aweze kuyafanyia kazi.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele.
Wanachama wenzangu, ili uwe mwanachama hai, ili uwe mwanachama hai, unatakiwa ulipe ada. Vijana wenzangu, yaani sitakuwa na furaha sana, alafu Tehama ndo mwenyekiti wa vijana hapa, alafu vijana wanakuwa hawana kadi na vijana wanakuwa hawalipi ada. Unakuwaje mwanachama halali endapo unakuwa haulipi nini? Haulipi ada. Ili uwe mwanachama halali, lipa ada, kwa sababu ada sio kusema 10,000, 1,200 mwaka mzima. Hivi kwa mwezi kweli jamani tunakosa 100? Mbona kina mama tunakuwa na vigumu tunaweka chini ya uvungu huko. Ili uwe mwanachama hai lazima ulipe ada na uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kijana mwenzangu, uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi na uwe na kadi ile ya umoja wa vijana, si ndivyo?
Mama huyu anafanya kazi sana, mama huyu msemeni mazuri. Usitazame miguuni tu kusema huku bwana sisi bwana huyu naye huyu naye, hapana, na yule je? Msemeni mazuri. Ingawaje hajatekeleza mengine yote kwa sababu ana wigo mpana. Kagera wanamlilia, Mtwara wanamlilia, Mbeya wanamlilia, Musoma wanamlilia. Singida atakuja tu. Singida atakuja tu. Kama barabara zetu zitatengenezwa tu hapa, zitachongwa. Na mji wetu utapendeza tu. Wakati ya Mitunduruni tumefurahi sana. Usiogope. Kama umeamua kujitosa kwenye Chama cha Mapinduzi, jitose.
Niwapongeze vijana sana kwa kuandaa shughuli hii. Nimshukuru sana katibu wa vijana pamoja na mwenyekiti wake kwa kufanya ziara katika kila tawi, kukutana na vijana, kukutana na wana CCM na kuhamasisha juu ya uhai wa chama. Ni jambo kubwa sana ndugu zangu. Mimi ni muuza duka kama nilivyosema, niwaahidi taendelea kupambana pale ambapo panatakiwa nipambane.
Niwapongeze sana vijana wa tawi la Mangua UVCCM kwa maandalizi mazuri na kwa kuhamasisha. Leo watu wamejitokeza wengi namna hii. Hii ni heshima kubwa sana, ni jambo jema, ni jambo zuri sana. Ndugu zangu, vijana ni nguzo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa vijana hawa wanatakiwa wapewe moyo, ushirikiano, lakini niwaahidi, endeleeni kunishirikisha na tutaendelea kushirikiana. Lakini na vijana wengine niahidi tu kwamba nitaendelea kushirikiana na jumuiya zote, UWT, umoja wa wazazi, lakini pamoja na jumuiya ya vijana. Hiyo ni ahadi yangu, kwa sababu ni haki yangu kushirikiana na jumuiya zote.
Sasa nipende kukazie kitu kimoja walichoongelea viongozi wetu hapa meza kuu kuhusu swala la vikundi, swala la mikopo kwa akina mama. Tuelewane, tuachane na mikopo ya kausha damu. Sawa, tuachane na mikopo ya kausha damu. Inapotokea fursa kama hizi, Mama Samia katuletea kwa ajili ya kuwakomboa kina mama. Sawa. Kwa hiyo tujikite kwenye mikopo hii na usiingie kwenye vikundi ambavyo havijasajiliwa kisheria. Undeni katiba, tengenezeni katiba mpate kunufaika. Serikali inawaona na inawajali kina mama. CCM oye!
Kwa jina naitwa Ali Abdalla Almasi, ni mjumbe wa halmashauri wilaya Chipukizi. Nipende kuwashukuru sana kwa maandalizi yenu. Nafurahishwa sana na ujaji wenu uliotukuka. CCM oye! Mnaonekana sana na kipenda Chama cha Mapinduzi. Naombeni vijana wenzangu na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi tuendelee kuimarisha upendo, amani na mshikamano ili chama chetu kifike mbali. CCM oye! Pili, naomba viongozi wangu muendelee kukisemea Chama cha Mapinduzi, muendelee kumsemea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili tuendelee kupata maendeleo, hasa sisi vijana shuleni tunaona madarasa yanaongezwa, vitendea kazi katika kujifunza na kujifunzia inaongezwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia.